Kwa hiyo niseme hapa milioni mia ngapi? 600. Hapa haziongezewi, Mheshimiwa DC, nisikilize vizuri. Milioni 600 zilizoongezeka hapa kwa maelezo kwamba ziongezewe ili hospitali itoke kwenye asilimia 78, si ndio eh? Ipande juu baada ya bilioni 1.5 kuwa imetolewa, imetumika, imeisha, tukafikia asilimia 78 kwa bilioni 1.5 kwa maelezo kwamba sijui msingi ulizidi wapi. Nataka maelezo. Nimesikia mkuu wa mkoa ameshakuja, ameita timu yake hapa, sijui internal auditor yuko wapi.
Yupo
Nieleze wewe mmegundua nini?
hapa.
Mimi bado sijaelewa
Ya, kwenye upande wa financial ilikuwa ni kwa maana kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 98 ambazo zilihamishwa kutoka kwenye akaunti hii kwenda kwenye akaunti ya deposit, ambazo hizo hela sasa ni kwamba hazikufanya kazi ya ujenzi huu,
maana yake nini. Zilienda kufanya nini huko, kutoka kwenye akaunti gani kwenda akaunti gani?
yaani huko hatukupata hata matumizi yake.
Mkurugenzi, hili unalifahamu? DT yuko wapi?
Kwanza nalisikia.
Sema vizuri. Mnaona DT yuko wapi hapa? Nani wa ofisi ya DT?
Hakuna kitu kama hicho.
Mkurugenzi anasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unalisemeaje internal audit wa mkoa?
Yeah, kama nasema hamna kitu kama hicho, wakati tulikuwa na timu zake na timu yake, hata wakati tunafanya exit meeting walikuwepo, na hii taarifa pia ameipata.
Mkurugenzi hawaja kuinform. Siku mbili kawaite. Taarifa hii mlioifanya audit, mkurugenzi anayo?
Ndio last alisubmit kwa.
Niliyoletewa mimi haijasema hivyo, isipokuwa walikuwa wamesema ile variation ya milioni 600 tutoe justification, wakatuletea kama hoja kwamba mnafikiri maeneo gani ambayo yamesababisha price kama ulivyokuwa una demand wewe.
Umeona?
Kwa hiyo sisi tulichofanya tuka identify, tukachukua na document tukawapelekea. Sasa sijui kama hizo document baada ya kuwapelekea atuambie mkaguzi wa ndani wakabaini kuna hela tumepeleka deposit. Ila sisi hatukuipeleka hela deposit.
Sasa nimeshaona hapa pana shida ya communication. Your original report kama hizi tunapozideliver, unatakiwa uzideliver kwa normal channel ziende kwenye masijala kumfikia mkurugenzi.